Bwana, hili ni vumbi la wanasimba Mnyasi, Simba mnyama. Leo ni hawaamini macho yao. Waandishi katika show hii nataka kuona huyu shabiki wa Yanga anacheza. Maendeleo ya chama baba. Huyu ni mshabiki wa klabu ya Yanga na anacheza. Unaona maneno hayo? Halo wewe. Halo tena. Wana wananchi kabisa huyo. Wewe. Ushindi wao baba. Huyu ni mwananchi kabisa, shabiki wa klabu ya Yanga anacheza. Ndio ushindi hauna nini? Wewe huyo. Na skafu ya Simba kavalishwa. Bwana wewe. Haya wewe. Wewe.
Nakufunga kwako, nakufunga kwangu, alafu hautambi. Ukijifanya mbabe kwenye Simba yangu basi utoboi. Na kufunga kwako na kufunga kwangu alafu hautambi. Ukijifanya mbabe kwenye Simba yangu basi utoboi. Simba, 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 Simba yangu na kufunga kwako alafu hautambi. Mbabe kwenye Simba yangu.
Mbona leo, mbona sikukuu? Nataka nizungumze na shabiki wa Yanga. Namuomba bingwa sana. Wewe mtu bingwa sana. Wewe jina nani mwanangu?
Naitwa Sefu Kasaili.
Sasa mbona umefurahia kucheza?
Nimekuja kwa sababu Tanzania ni kitu kimoja.
Angalia hapo, unaona hisi kwa kwako wewe. Jina lako nani?
Naitwa Sefu Kasaili.
Unatoka wapi mzee wangu?
Nimetoka Geita.
Umetoka Geita mpaka Dar es Salaam kwa mechi ya Simba au?
Nimekuja kwa dada yangu Dar es Salaam. Kwa sababu nimeona kuna mechi ya Simba ilinifurahisha sana kuangalia mnyama anafanya mawindo yake ndani ya mbuga yake.
Wewe, wewe ni mawindo wa Simba.
Nimekuja kumwangalia mnyama anayafanya.
Kwa mawindo haya ya Simba umeridhika kidogo?
Nimeridhika sana kwa sababu Simba ni Mtanzania mwenzetu na mtani wangu pia.
sana Mtani wako pia.
Kwa hiyo nikiona wana Simba wanafurahi, mimi nafurahi.
Sana baba. Jana nyinyi Kongo mlikuwa mna huzuni, mmepata moja sare kule. Jana hali mbaya. Shida ya Yanga ni nini? Maana umekuja kula pia kwa wenzenu. Shida ya Yanga ni nini?
Shida kuna tatizo kidogo tu la wachezaji hawapo sawa kidogo. Tunajua yule kocha yani kama vile alikuwa anashusha kipaji, badala ya kupandisha alikuwa anashusha. Kwa ndio maana wamepoteana poteana, ila niwaambie mashabiki wenzangu sio baya kidogo, tunarudi kwenye fomu. Na tutaendelea na furaha kama kawaida.
Kwa ukiumia na Yanga kuja kusherehekea kwa Simba, si ndio?
Unakuja kushangilia kidogo na kidogo kwa jirani.
Kwa jirani. Leo mna furaha leo.
Tuna furaha sana.
Nataka uniambie leo, nataka uniambie wewe. Mara yako ngapi kuja uwanjani hapa?
Mara yangu leo ya tano tangu nije hapa Dar es Salaam.
Hii ni mara ya tano. Lakini leo umefurahi kwa kiwango gani na furaha yako kwa kiwango gani?
Nimefurahi sana, nilisikitika sana kuona dakika ya 91 bado hatujapata goli. Nilikuwa na huzuni, nina mwana Simba mwenzangu hapa, ndugu yangu si
Wana Simba mwenzio.
Simuoni.
Wana Simba.
Ubaya, ubaya. Kauli ya kwa Mkapa toki mtu. Ubaya, ubaya.
Sikiliza mdogo wangu. Kibu Denis hapa goli mbili. Kibu Denis hapa goli hizi. Kibu hapa goli mbili hapa ndani, si ndio?
Goli mbili.
Mbili eh? Unamuona? Nataka kuniambia kiwango chake.
Kibu nimeona bao la kwanza. Bao la pili nilikuwa nimetoka nje na huzuni sana.
Ghafla goli.
Ghafla nafika pale nasikia goli.
Karudi ndani.
Nimerudi nakimbia.
Acha wewe.
Furaha ikazidi sana.
Sasa basi mimi nafurahi sana kuongea nawe mwanangu. Furahia mziki Simba usiku kama sio jioni, kama Kabombe anavyosema, Simba anapata ushindi wa goli 2-1, lakini vurugu zinafanyika na Waarabu hapa. Ale mbele yangu ni Mgalilaya Samuel mwenyewe, shabiki mgalilaya wa klabu ya Simba. 2-1 mnashinda. Wakati 1-1 ulitegemea goli la pili mzee wangu kwanza.
Jioni. Naam. Yaani mechi ilikuwa ngumu. Na ilikuwa ngumu kwa sababu CXXN ilikuwa ndo wanapigania uhai wao, walikuwa wanakata roho, kulikuwa kuna haja ya vita uchindwe. Sasa
Umechinja. Sasa hawa wamezoea kushinda, wamezoea ni timu za mashariki mwa Afrika na kusini, wao wamezoea kushinda. Sasa wanapokutana na mambo kama yale, uliwaona toka dakika ya kwanza wanalala, kila anachofanya refa wanalalamika. Yaani wakitoa mpira nje wanalalamika, wakicheza faulu wao wanalalamika, yaani kila wanachofanya wanalalamika, yaani wanajidondosha, wanafanya nini. Sasa waliamini kwamba wamefaulu. Sasa ile dakika ya mwisho, kwa sababu hata zile dakika 7 refa alizoongeza kwangu ni chache, wamelala mno. Sasa zile sekunde za mwisho, lile bao linauma, linauma, sikwambie mtu.
Lile bao Bao la mwisho lauma.
Linauma, kuna upande linauma, kuna upande bao la mwisho tamu.
Kwa nyinyi kwenu leo mmeshinda, lakini hamkuwa na uhakika na matokeo hayo. Mwanzo mlikuwa mmekaa kimya uwanjani, mashabiki wa Simba kimya.
Hapana, mashabiki wa Simba muda wote walikuwa wanapiga kelele, labda kuangalia mpira. Muda wote walikuwa wanalisubiri goli. Walete, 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 na kweli wakaja bwana. Sekunde ya mwisho ndio.
Kiwango cha Simba umekionaje leo kwa maana ya mmeshinda, lakini kiwango uwanjani kina level ya nusu fainali mnaoitaka au fainali mnaoitaka?
Simba inajengwa, hilo msilisahau tena. Hii ni ujumbe kwa wapenzi wa mpira wote, waandishi wa habari, wachambuzi. Simba inajengwa. Kwa hiyo hata haya yanayotokea, sisi mashabiki wa Simba, haya yanayotokea sasa kwetu ni bonus. Sisi tulijua msimu huu ni msimu wa kujenga timu, hatuna lolote, tutavumilia, tunajenga timu yetu. Sasa haya yanayotokea sasa hivi kwa sisi Simba ni bonus. Yaani sisi haya yanakuja haraka mno, hatukutarajia yaje haraka kiasi hiki, yanakuja haraka mno. Kwa hiyo sisi tunapotoka mikono miwili, vijana wetu wamepambana kwa nguvu zote na jasho, wamepata ushindi. Tunataka nini mashabiki wa Simba? Ni kuwapongeza tu.
Kabisa. Sasa tunaona wanapofanya vurugu hapo zinatoa maana gani kwenye mpira wa Afrika?
Ah, ashe kwanza wanatutia doa uwanja wetu. Huu sio uwanja wa vurugu. Sasa wanakuja wamezoea mavurugu yao huko, wanafungia mashabiki, wanatuletea na CAF waangalie, sababu waangalie huu uwanja, si uwanja wetu unaga vurugu bwana, watuletee vurugu zao humu, kwa sababu watatutia madoa, wanatuharibia uwanja wetu, wanatuharibia nchi yetu, sifa yetu, mpira wetu, wanatuharibia kila kitu. Sasa katika hali ya kawaida hatutarajii waje wageni kutoka huko walikozoea fujo zao kwenye mipira, kwenye viwanja vyao, waje watuharibia si uwanja wetu wa taifa. Uwanja huu ni tunu kwetu, hatuna fujo kwenye uwanja wetu. Huu ni uwanja wa mpira wa miguu, sio uwanja wa masumbwi au uwanja wa kickbox. Huu ni uwanja wa mpira wa miguu. Sasa leo wametuhuzunisha sana wageni, kwa sababu wanatia doa soka letu, wanatia doa nchi yetu, wanatuharibia uwanja wetu. Yaani unajua kesho wataandika Tanzania, Dar es Salaam, uwanja wa Mkapa kumetokea fujo, wakati waliofanya fujo ni hawa wahuni kutoka Tunisia. Hata sijui, unajua ingekuwa kwingine saizi wangeshapigwa mawe. Kwa hiyo Watanzania wastaarabu wamefanya fujo, tumeendelea kuimba nyimbo zetu, tunawaacha wanaondoka salama, hagusi mtu. Hiyo ndio Tanzania, Mama Samia.
Baba, baba, umeona? Baba, umeona?